Kwa hivyo ndugu katika imani, tujue hapa tulipo kwanza ni nchi ambayo kwamba tuko kwenye hatari. Mimi kwa mwaka huu peke yake 2011 nishapata visa au nishapigiwa simu karibu family au karibu simu 5 6 za kuelezewa kuwa kuna watu wanatoka katika Uislamu. Sisi ambaye kwamba Waswahili tulikuja, kuna family mama na watoto wake katoka kwenye Uislamu 2011. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna akida. Kuna binti katoka kwenye Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna akida. Kunao ambaye kwamba twapata simu kama hizi, twaelezewa bwana, kuna kisa fulani fulani fulani, mama mgonjwa kamuita Mkristo, kaambiwa nenda kanisani utaombewa, na yeye kaenda kanisani kaombewa, kaona nafuu, basi kaingia kwenye Kristo, kaenda kuwa Ukristo ndio dini, Uislamu si dini. Kwa nini? Kwa sababu hana akida yeye na watoto wake. Sisi Waislamu tukisikia mambo kama haya lazima tusikitike, lakini ni funzo kwangu mimi na wewe, ni funzo kwangu mimi na wewe. Watoto tuwalelee vizuri, watoto tuwe ni wenye kuwalelea vizuri. Ndani ya 2011 kuna ndugu zetu ambao kwamba wanaizungumza Kiswahili wametoka kwenye Uislamu. Mimi nimepigiwa simu, nimeelezewa, na ni mambo ambayo kwamba lazima tuangalie sisi. Wakati ukisikia kitu kama hiki, yataka watoto uwe utakana wao, uwape mafundisho ambayo kwamba ya Kiislamu ili wamjue Mungu wao Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Inshallah tutaanza kujibu maswali. Ustadhi, mzungu akikwambia Merry Christmas umjibu nini? Usimjibu kitu ikiwa una ghaira na dini yako, una ghaira na dini yako, huna haja ya kumjibu. Lakini leo kabla ya wao kutuambia sisi, imekuwa maamkuzi yetu, tukienda makazini tunaamkua, wengine wanaona haya na wao wanatafuta ma success card, wanawapelekea hidaya, kwa sababu ni mwenzangu kazini bwana, nitafanyaje mimi nisimpelekee zawadi? Kwa hivyo mzungu ikiwa atakwambia Merry Christmas, wewe haki yako humjibu kwa sababu ya ghaira ya dini yako. Wallahu a'lam. Ustadhi, jirani wangu sio Muislamu, siku ya Idi ndogo aliniletea hela 50 hivi, tena kwenye Christmas kaniletea 50. Nimefanya makosa kuzipokea? Naam, wanazuoni wamekwenda kusema kuwa ni makosa kupokea hidaya zao, hasa zikiwa ni siku ya Christmas kupokea au wewe kuwapa. Lakini ikiwa umechukua bila ya kujua, hukujua kuwa ni haramu, ushazichukua. Ama mwaka unayekuja wewe ikiwa atakuletea siku ya Christmas, mwambie kuwa mimi dini yangu hainiruhusu kuchukua vitu kama hizi. Wallahu a'lam. Naam, kuna sehemu za kazi watu wanapewa Christmas voucher. Je, una haki kuzichukua? Huna haki ya kuzichukua kwa sababu ni moja katika kuwasaidia kusherehekea na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukubali akida yao ambayo kwamba ni mbovu. Kwa hivyo letu kubwa, ikiwa ni vocha ni paundi 10, ni paundi 20 mpaka 50, unawaambia kuwa mimi sitaki vocha kama hii. Na walillahi alhamdu, juzi nilipigiwa simu na mmoja mwenzetu, mtoto wake skuli amepewa zawadi za Christmas, ambapo kwamba amepewa sanamu. Mtoto kakataa kuchukua kabisa, akasema yeye hataki, hataki. Akaitwa mzazi, mzazi kujitetea akajionesha kuwa mimi bwana siwezi mlazimisha kuchukua wala siwezi kumlazimisha kuacha. Kwa hivyo zungumzeni na yeye, ikiwa atakubali sawa. Walimu wakajaribu wote kumwambia mtoto kama huyu, chukua hii ni mzuri, sijui nini, hakuna makosa. Lakini mtoto kwa vile amepata akida, ameanza kupata akida kwa babake, akaona kuwa hichi kitu mimi siwezi kuchukua, na hakuchukua kabisa, mpaka walimu wakashindwa budi, wakawa ni wenye kumwacha aende zake. Hivi ndiyo mambo yaliyotokea, ni wiki moja au wiki iliyopita, kama wiki mbili zilizopita. Mimi nilipigiwa simu na mmoja mwenzetu akanielezea mambo kama hii. Wallahu a'lam.
Maalim, na bonus ya Christmas katika benefit. Sijui kama kuna bonus ya Christmas kwenye benefit, na ikiwa zitaingia hizi pesa ambayo kwamba ni zaidi kwenye akaunti yako, sawa, wewe zimeingia kwenye akaunti, waweza kuzitolea sadaka kwa njia nyingine, wallahu a'lam. Ikiwa zipo pesa zimeingia kwa ajili ya Christmas, sio zako ulizofanya kazi, zimeongezewa, basi chukua uwe ni mwenye kuzitolea sadaka, ni bora zaidi, wallahu a'lam. Naam. Ikiwa jirani yangu ni Mkristo, kumpa zawadi kama chocolate inafaa kama ahsante? Zawadi kama hii tumesema kumfanyia wema jirani kwa siku ambazo kwamba ni zingine yafaa, lakini ikiwa chocolate hii unampelekea asante hii ni kumpongeza kwa Christmas, hapa inakuwa ni haramu na ni makosa na ni jambo lililokatazwa. Ama ikiwa ni siku zingine, yeye ana hakul jari, ni haki, ana haki ya jirani yako, hukuambiwa umuudhi, hukuambiwa umfanyie makosa, kumpa zawadi kama chocolate au kama mkate kwa vitu ambazo kwamba haviingii kwenye haramu, wewe waweza kumpa na wewe waweza kuchukua. Kama mkate akikuletea waweza chukua, akikupa chocolate ya mtoto waweza chukua. Almuhimu iwe ni kitu waweza kutumia kwenye dini yetu ya Kiislamu. Ama ikiwa atakuletea manyama na vitu kama hizi, unamwambia kuwa mimi vitu hivi dini yangu hainiruhusu kula, una haki kumwelezea vitu kama hizi. Ama ikiwa hiyo chocolate unapewa au unampa siku ya Christmas, tayari wewe utakuwa unasaidiana na yeye kusherehekea Christmas. Wallahu a'lam. Naam. Sheikh Rajab aliniandikia message akanambia kuwa tumalize darsa kwa leo, ndio nikapitisha, nikawa ni mwenye kuendelea mpaka nikapitisha saa, maana nilikuwa nisimame katika kasrobo na hivyo, lakini alisema madama tumeanza hii mada tuwe ni wenye kuendelea. Kwa hivyo inshallah tutakuwa hatuna mada ya pili ambayo kwamba ni lugha ya Kiarabu mpaka wiki inayokuja inshallah taala. Je, watoto wakishirikishwa katika michezo ya Christmas maskuli, utakuwa mzazi ndio mwenye jukumu? Haya ni mambo ambayo kwamba mengine, kuna mambo ambayo kwamba hayako kwenye sulta yetu. Mfano, watoto wetu wanaimba skuli, wanaimbishwa nyimbo za Christmas. Kwa hivyo wewe mzazi hapa huna huwezi, ni kitu ambayo kwamba kimekuwa ni dharura. Ikiwa atashirikishwa pia kwenye michezo siku za skuli, mfano sasa skuli zimefungwa, ikiwa mchezo utachezwa kesho, basi una haki kumkatalia mtoto wako. Au ikiwa mchezo utakuwa ni nje ya time za skuli, basi una haki mtoto, wewe baba kumkatalia mtoto wako kwenda. Lakini ikiwa ni wakati ambaye kwamba wa kwenda kusoma na yuko skuli na ameshirikishwa mtoto kucheza mchezo aina yoyote, lakini akirudi nyumbani mtoto ikiwa atakuelezea na baba, umejua kwa mtoto wangu ameshirikishwa kufanya kitu kama hiki, wewe ni lazima ukae na mtoto wako uwe utamwelezea kuwa haya mambo dini yetu haikubali. Na ikiwa mchezo mwenyewe ni mchezo ambaye kwamba ni kinyume na sheria yetu, basi una haki wewe kwenda mpaka kwa walimu kuambia kuwa mchezo huyu mwanangu hawezi shiriki kwa sababu dini yangu hairuhusu, huyu mchezo ni kinyume na dini yetu. Ni haki yako mama au baba kwenda skuli kumuona mwalimu na kumwelezea hali kama hii. Wallahu a'lam. Ikiwa umepewa chocolate na mabosi wako lakini uliwaambia husherehekei Christmas, je, inafaa kuchukua hizo chocolate? La, tumesema ni haramu wewe kuchukua na wewe kuwapa. Ikiwa bosi wako amekupa chocolate ya Christmas, unamwambia kuwa chocolate ya Christmas mimi sitaki, kwa sababu mimi nina idi yangu ya Eidul Adha, na ndiyo idi yetu sote pamoja na wewe bosi, japokuwa huikubali. Kwa Kwa hivyo ni haramu kuchukua chocolate kama hii. Inatakikana wewe umwelezee, na tena utakuwa umepata nafasi nzuri ya kumwelezea dini yako na kumwelezea ni nini Uislamu na ni siku gani ambayo kwamba inaitakikana watu washerehekee, ni siku ya Eidul Adha na Eidul Fitri. Wallahu a'lam. Je, ikiwa wewe ushajaza form kuwa mtoto sitaki aende church, lakini waalimu wamempeleka mtoto church, je, hapa vipi? Mwalimu hana haki ya kumpeleka mtoto wako kanisani, kwa sababu mtoto wako kwao ni msikitini. Yeye haki yake ni kumsomesha. Kama tunajua Uingereza watoto wanapelekwa kutembea, wampeleka church, wanampeleka temple, wanampeleka sehemu ambazo kwamba za ibada kadha wa kadha. Tumesema kuwa hizi ni akida watoto wanatiwa kwenye skuli. Mara nyingine mzazi umekaa ukienda kumchukua mtoto akwambia leo sisi tutoka church fulani au tutoka kwenye temple fulani na hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe ikiwa utaweza kuzungumza, mtoto wangu sitaki apelekewe kanisani, waweza kuzungumza. Na ikiwa ni sheria tena za nchi, lakini wewe baada ya kutoka skuli yatakikana umejua mtoto ameenda kanisani, wewe jukumu lako kama mama au baba ukae na mtoto umwelezee kwa wale watu dini yao si dini, ni dini ambayo kwamba haina mwelekeo, sio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi Waislamu tuko kinyume na dini kama hii. Wallahu a'lam. Kuna ustadhi, kuna wale wanaepewa kadi za Christmas na wakazipamba manyumbani, ni vipi hawa? Ndio tumesema kuna baadhi zetu sio kadi peke yake, kuna baadhi zetu hapa Uingereza kuna nyumba sahihi za Kiislamu, baba Muislamu, mama Muislamu na ana watoto ambao kwamba ni Waislamu, lakini nyumba hizi utapata kuna miti ya Christmas. Miti ya Christmas imepambwa kwa mataa, imewekwa, na mara nyingine apatikane mpaka huyo ambaye kwamba wanamuita Father Christmas wawe nyumbani katika Waislamu, au mtu apewe kadi kazini aje azipambe nyumbani kwake, kuwa yeye ni hodari sana, amepata kadi nyingi, ni mtu maarufu, awe ameziweka sitting room, kila anaingia anaziona. Hii ni haramu na haifai. Tumesema ni makosa kwa Muislamu kupamba nyumba yake kwa mapambo yoyote ambaye kwamba yanayeshirikiana au yanayepeleka kwenye ushirikina kama huu. Wallahu a'lam. Maalim, je, inafikia mtoto anakuuliza kwa nini unampeleka huku hali ya kwamba mnayofundishwa ni kinyume na dini yetu, wakati ni kweli hili ni jukumu letu? Naam, ikiwa baba ana uwezo wa kumpeleka mtoto wake skuli ambaye kwamba mtoto hatopata akida mbovu, basi ni majukumu kwake yeye awe atampeleka mtoto wake huko. Na walillahi alhamdu, hapa Uingereza kuna skuli ambayo kwamba zinafundisha akida. Kuna skuli ambayo kwamba ni skuli pamoja na madrasa ambapo kwamba mtoto akiinukia anainukia na akida, japokuwa ni akida nusu nusu, lakini atakuwa kidogo haijambo kuliko kule ambayo kwamba tunampeleka kwenye St Mary na St James. Kwa hivyo ikiwa mtoto unaweza baba kumtoa pale alipo umpeleke kwengine, basi ni bora zaidi. Wallahu a'lam. Naam, ikiwa mtu amepewa chocolate, asema basi zile chocolate nizitupe. Ikiwa mtu amepewa chocolate kazini au ni mkate kwa ajili ya Christmas au ni kadi, azikate kabisa, zitie kwenye bini, au chocolate zitupe, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba mtu amepewa, ni vitu ambaye umepewa kwa ajili ya akida ya tathlith, akida ya kwa ajili ya akida ya utatu. Wao wanavyodai ni kuwa Christmas ni siku ambayo kwamba aliyezaliwa mtoto wa Mungu. Wallahu a'lam. Ustazi, kwa mfano nataka kusafiri sasa hivi, natafuta ticket lakini nimekuta ticket rahisi 250 pounds, wameandika Christmas offer. Je, inafaa kukata?
Hiyo ticket wewe ukukata kwa ajili umekata kwa Christmas, wewe wataka kusafiri na umepata tikiti kuwa wao wameteremsha bei kwa ajili ya Christmas. Ni mfano uende Tesco au uende Asda au uende supermarket yoyote, wataka kununua juice, uipate ile juice imeandikwa badala ya kuwa inauzwa 1 pound inauzwa 20p. Kwa hivyo wewe una haki kununua ile juice hata kama wao wenyewe wameiteremsha kwa ajili ya Christmas. Wewe umekwenda haja yako ni juice, hukuenda kuwa haja yako unanunua juice kwa ajili ya Christmas. Na hivyo hivyo tikiti, mtu ataka kusafiri kwenda nyumbani, akitaka kukata tiketi akapata tiketi kuwa ni 250 badala ya kuwa 500, na umeandika pale ni Christmas offer, wewe umeenda kukata tiketi, hukwenda kusherehekea Christmas. Wallahu a'lam. Ustadh, kuna familia ambazo wazee wao wengine si Waislamu katika familia, yani maana ni baba ni Waislamu na wazee wana upande mmoja ni Waislamu, lakini wazee upande mwingine sio Waislamu. Hawa wajukuu kwenda kwa babu zao ambayo si Waislamu, anaweza kwenda kuwatembelea, au kama yule babu huwaletea wajukuu zake zawadi, inafaa kuwapa? Naam. Kwanza tuzungumze kuhusu kumtembelea mtu ambaye kwamba ni mzee wako si Muislamu, sio kwa Christmas. Hili linafaa kwa sababu Asma alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akija kwa Mtume akataka Mtume sallallahu, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yangu ni mushrikina au mama yangu ni kafiri, je, nimtende wema? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamruhusu kumtendea wema mama yake. Ikiwa mtu mama yake ni kafiri, yeye ni Muislamu, ameingia kwenye Uislamu, au babu yake, inafaa kumtendea wema yule babu kwa sababu ya uzee wake au kwa sababu ni mzee wake. Ama ikija masala ya Christmas, moja kwa moja haifai, haiwi huku ni haramu, huku kuwa huyu ni mama yangu au huyu ni baba yangu itakuwa ni halali. Moja kwa moja unamwelezea mzee kuwa mimi dini yangu hainiruhusu mimi kukupa zawadi siku ya Christmas. Ama siku zingine unaweza kumpa kwa itifaki ya wanazuoni, hakuna makosa. Ikija kwa Christmas unamwambia kuwa mzee wangu, dini yangu mimi hainiruhusu kukupa zawadi siku ya leo. Na yeye pia akiwa atakuletea, basi mwambie ikiwa zawadi zako wataka kunipa, nipa siku nyingine, sio siku ya Christmas. Na hivyo hivyo kuwapeleka watoto ambaye kwamba ni Waislamu, kumtembelea mzazi ambaye kwamba si Muislamu, kumpelekea pongezi siku ya Christmas ni masala ambaye kwamba tumezungumza ni haramu, awe mtu ni mzazi wake, awe mtu ni jirani yake, awe mtu ni rafiki yake, awe mtu ni bosi wake, awe ni yoyote, inaingia kwenye haramu. Wallahu a'lam. Tumesema asema kama mtu atakwenda kununua vitu vinavyotoka ofa kwa ajili ya Christmas sale inafaa. Nimezungumza, wewe umeenda kununua vitu, hukuenda kununua vitu kwa ajili ya Christmas. Umenunua, umeenda kununua shati, umeenda dukani kutafuta shati, ukapata shati limeandikwa ni special offer, au siku hizi utapata simu zina special offer. Wewe kununua simu kama ile kwako wewe si haramu, umenunua kwa pesa zako, ile ni biashara. Yeye anafanya, ikiwa anafanya kwa ajili ya ofa ya Christmas, na haya ni mambo ambayo kwamba wao wafunga macho, waongeza kule waje kupunguza huku. Kwa hivyo wewe waweza kununua, hili si haramu. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna maswali mawili ambayo kwamba yako nje ya mada. Kuna swali moja ambayo kwamba anasema kuwa masala ya Facebook. Masala ya Facebook, mtu mfano kukaa kwenye Facebook usiku kucha, wengine wakesha kuchati na wanaume, na inavyosema message ni kuwa mtu aweza kuwa ana Facebook na watu ambao kwamba hawajui, wanaume na wanawake kumechanganyika, watu waandikiana mpaka wazungumza mambo ambayo kwamba ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Tunatakikana Waislamu tuwe na ghaira na dini zetu, na hizi Facebook ndio zilioharibu watoto wetu. Facebook ndio zilioharibu watoto wetu. Kwa hivyo tuwe na tahadhari, na hili nilizungumza mimi. Nilizungumza hili swali kwenye muhadhara wa tarbia. Baba ana jukumu la amjue mtoto wake kwenye Facebook anafanya nini, kwenye email anazungumza nini, kwenye simu yake. Baba ni jukumu, una jukumu. Tusiache tu watoto wanaandika ma Facebook, wanaingia, kuna watu ambao kwamba hawajulikani, hawana vichwa, hawana miguu. Na kuna mmoja katika ndugu zetu asema si Facebook ni fitna book. Naam, ni lazima kwetu sisi wazee hizi Facebook tuzijue. Ma email watoto wanaandikiana. Siku moja taka umvamie msichana wako, umvamie mtoto wako, mfano mvulana, umwangalie yeye message zaandikwa na nani, hizi message anaandikiana kwenye email apeleka wapi na yeye azipokea gani, Facebook yake ana marafiki gani, na una haki umuulize huyu ni nani na huyu ni nani na huyu ni nani. Tusiwaache watoto, ndio watoto wakipotea halafu mwisho tunakuja kulia. Wallahu a'lam. Kwa hivyo ni haramu kukaa kwenye mafacebook tukawa tunaandika mambo ambayo kwamba hayana msingi, tunazungumza na watu ambaye kwamba mara nyingine mwanamke achati na mtu, mtu hamjui, mara baada ya muda toka ilikuwa ni mambo ni friends peke yake, mara hiyo friends unabadilika, anakuja kukubadilishia maneno mengine ambayo kwamba ya kutokuwa na adabu. Na mara nyingine mtu ambaye kwamba anayezungumza naye awe ni Muislamu awe si Muislamu, ni haramu kuzungumza au kukesha au kukaa mwenyewe mwabadilishiana kuandika mazungumzo na mtu ambaye kwamba si maharimu yako. Wallahu a'lam. Asema ustadhi, serikali inatuletea kadi za kutumikia dukani. Je, inafaa kutumia kadi hizi? Naam. Afwan. Hizi kadi ikiwa ni kadi za Christmas tumesema ni haramu. Ama ikiwa ni kadi au ni kama tuliyesema ni vocha hizi ambaye kwamba zinatumika, mfano kama vocha za maziwa, ama kama swali ambayo kwamba naona kama si mtu wa Uingereza ni wa nje, atoka nje, ni vocha ambayo kwamba mara nyingine wapewa ni kama Uingereza wanatoa pesa za watoto. Kwa hivyo hizi vocha ikiwa utapewa na serikali hizi waweza kutumia, hazina makosa. Ikiwa ni vocha ambayo kwamba za kudumu za kila siku, mfano za watoto kama Amerika watu watoa, serikali ya Amerika watoa kwa watoto, watoa vocha. Kwa hivyo vocha kama hizi au kadi kama hizi za pesa kwenda kutumia kununua chakula, wafaa Muislamu kuchukua kwa sababu ni msaada kutoka serikalini. Ama ikiwa zimetoka kwa ajili ya Christmas, hili ndio linakuja linakuwa ni haramu, wallahu a'lam. Naam. Kwenye masala ya Facebook tunaambiwa mpaka watu wazima, twajua ni ugonjwa huko, watu wengi sana wako kwenye ma Facebook. Naam, ikiwa ni only for Christmas, hizi vocha ambayo kwamba zatoka only for Christmas, wewe vocha kama hizi ni haramu kutumia, wallahu a'lam.
Na ikiwa unaweza kuzizuia usiletewe, basi waweza kuzuia usiletewe, wallahu a'lam. Na kuna swali lingine ambalo kwamba limeandikwa na ndugu yetu, lakini kwa dakika hii siwezi kulijibu. Ni swali ambalo kwamba refu, na insha Allahu taala nitalichukua, nitaliwekea siku ambalo kwamba nitalijibu. Swali lenyewe ni masala ya kuoa ahlul kitabi na kuuliza kuwa ahlul kitabi je, wapo au hakuna, na auliza kuhusu aya ambayo kwamba iko kwenye Suratul Mujadala. Insha Allah, ikiwa tunaomba radhi kwa al-akhi kwa swali lake ambayo kwamba lilileta ni swali zuri na yatakikana sote tufahamu kwa nchi ambazo kwamba tupo, kuwa kuna watu wataoa mwanamke asiyekuwa Muislamu, anaoa anasema kuwa huyu ni ahlul kitabi. Je, ni ahlul kitabi ama si ahlul kitabi? Na je, ahlul kitabi wapo au hakuna? Ni masala ambayo kwamba nitakuja zungumza insha Allahu taala. Shekhe, naomba samahani kwa swali lako ambalo kwamba majawabu yake ni marefu. Mara nyingine hata nikiyazungumza kuna wengine wataanza kujenga hoja waandike, ili tupate, tutakuwa ni wenye kwenda mbali insha Allahu taala. Hili swali nitalichukua mpaka siku nyingine. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير الجزاء، وشكرا.